I would like to ask everyone who is in the ring tonight to stand up for the national anthems. Thank you.
Is that you have to obey my commands. When I say break, you break. And also, you have to know, I'm the final here in the ring. I wish you all the best. Thank you very much. Close gloves.
Pambano hili lina kila aina ya mbwembwe. Haya, ni Orthodox na Southpaw wanakutana.
Naam. Yeah, ingawa nimeona Bongani ameanza na mguu wa kushoto kama orthodox, lakini naturally ni southpaw.
Ni Southpaw, yeah.
Nafikiri ni anajaribu kumdanganya labda pengine kumvuruga, yani kumvuruga, kuvuruga kile ambacho pengine Majiha alikuwa amekiandaa kuanza nacho labda, lakini ni match up ya southpaw dhidi ya orthodox.
Baadaye anarudi.
Na mara nyingi Bongani amekuwa akirudi. Alipokuja mara ya kwanza alipigana kina aina nyingine, mara anabadilika.
Yeah, huwa anabadilika.
Sijui leo amekuja na nini. Na kwa wale ambao ni wageni na boxing, huyo mwenye kipara bukta yenye mbwembwe mbwembwe nyingi ni Bongani Mahlangu kutoka kule South Africa, Afrika Kusini, na huyu hapa mwenye kijani na nyekundu stopa ni Fadhili Majiha kutoka Tanzania.
Break! Break! Break!
Naona Bongani kakutana na counter.
Kakutana kaunta nzuri tu ambayo imemwonyesha yuko na nani. Fadhili Majiha, bondia ambaye hajaonekana muda mrefu hapa nyumbani, alikuwa anakosa mapambano muda mrefu sana. Toka arudi na kucheza pambano lake la kwanza Superdome, amecheza pambano lingine na amecheza Mwanza hivi karibuni, amerudi, amekubali ile, wote wamepatana
Na left. Bongani kwenye matatizo,
kwenye matatizo mapema kabisa. Stopa anamtafuta Bongani, Stopa anakwenda Profesa. Profesa Ngome amekubali. Fadhili Majiha bado ana search. Stopa anamtafuta Bongani. Stopa, stopa, stopa. Sauti za Watanzania ndani ya ukumbi wa PTA. Stopa anapeleka nyingine. Profesa anatumia profesa wake, anapumzika.
anatumia maarifa yake kupumzika, kurecover.
Recovery ameipata. Kaunta mbili zimemkuta Bongani Mahlangu na Stopa bado anaonekana mbichi. Stopa na jambo lake analitaka, anasukuma nyingine. Raundi ya kwanza hii.
Moja kati ya mambo ambayo so far nimeona Fadhili amefanya kwa bora ni kwenye kukata ring. Amefanikiwa kumkatia ring vyema Bongani na kumlimit, kumfanya sio anatoka sio anatembea na kumkimbia.
Naam.
Anambana vizuri sana kwa sababu ya maarifa makubwa kwenye kukata ulingo.
Huyo ni Bongani ikiwa imebakia sekunde 10. Huwa anapenda kushambulia. Naam.
Naam, na ile ilikuwa ni left hook ambayo Fadhili alipiga na kumletea shida Bongani. Ilikuwa ni left hook juu, akapiga right hook chini kwenye tumbo, na ukaona kabisa Bongani Mahlangu amepata shida, lakini bahati nzuri maarifa ya Bongani kwenye kutumia ujanja na akili katika kurecover ikamfanya amalize hii round, lakini ilikuwa ni round bora kwa Fadhili Majiha
Penda. Kwa hiyo Bongani siku ya leo raundi 12 sidhani kama zitaisha salama kwa siku ya leo. Naona karudi katika mguu wake Sosbo.
kwa kulia kama southpaw. Yes.
Haya,
Tuone atakujaje.
Yeah, round ya kwanza hakuwa comfortable, hakuwa na flow nzuri, pengine labda kwa Na mguu wake,
profesa karudi vingine tena.
Yeah.
mguu wa kushoto ambao alianza nao.
Alikuwa anajaribu
Lakini raundi ya pili amerejea kwenye mguu wake wa asili. Mguu wa kulia kama southpaw. Tuone kama flow itarejea au bado Fadhili Majiha ataendelea kumbananisha na kumfanya asiwe comfortable kwenye fight.
Bongani Mahlangu, unasema tu.
kitu ambacho anatakiwa awe nacho makini Bongani ni hizi left hook, right hook za Majiha zina nguvu sana.
Za Fadhili Majiha. Nice right kwenye tumbo.
Haya. Profesa amekuja na kitu kingine, lakini Fadhili Majiha kama ambavyo amezungumza na Sim Ramadhan, anakwenda anakata ring, lakini akiwa anatengeneza hook zake ziweze kuleta madhara. Lakini ukiangalia Bongani kuna kitu ambacho kimerudi na utaratibu ambao Fadhili Majiha naye hataki papara hiyo. Kama umeweza ukiangalia, alikuwa round ya kwanza ameingia kwa spidi, lakini sasa hivi unamwona anaangalia. Nipige nikupige
Na ninapigwa kule naruka mimi huko.
na
Naam, aliteleza.
inabidi awe na umakini, aliteleza, lakini pamoja na hayo Majiha inabidi awe makini unapocheza na profesa
Yes, aliteleza wakati anakwenda kujaribu kufanya punching. Yeah, kwa sababu anakutana na mtu ambaye ana akili, IQ kubwa, lakini kubwa ni ability yake kwenye kufanya counter punching. Bongani ni counter puncher mzuri sana, so lazima uwe makini wakati unaingia na kutoa mikono yake, right hook yake, left hook yake pia na hiyo na hapa kati yake mkono kulia.
kwa sababu hiki ni angalia anachofanya, ndio hiko ambacho Aidan ametoka kukizungumzia punde tu.
Yeah. Nice body shot.
Counter punch wamekutana kwenye style ambayo karibia inaendana.
Nice left hook.
Wamekutana wote na Fadhili anaendelea kukata ring kuhakikisha kwamba Bongani atoki. Dancing shoes, kwamba vile viatu visicheze, kwa sababu akidance anatengeneza maarifa mengine. Yeye ni mtu ambaye sekunde 10 huwa anabadilisha mfumo.
Uwezo mkubwa wa Fadhili Majiha kwenye kukata ring ni moja kati ya mambo ambayo ninaona kabisa yatakwenda kumpa wakati mgumu Bongani Mahlangu. Bongani pengine anakuwa comfortable sana kama anakutana dhidi ya opponent ambaye sio mzuri kwenye kupunguza ulingo, lakini Majiha ni one of the best kwenye kupunguza ulingo, na unaona hapo so far Fadhili amefanikiwa kwenda kumbananisha Bongani Mahlangu.
Ni pambano lenye utamu aina yake. 10 second waga anashambulia. Zikibakia sekunde 10 Bongani huwa anashambulia daima.
Kweli. Akisikia kibao tu je.
Akisikia kibao anakuja kwako kwa nguvu. Naam.
Umeona raundi ya pili amekuja na ule mguu kidogo, ameweza kumpa changamoto Majiha. Majiha amebadilishiwa mguu kidogo na yeye amepata changamoto jinsi ya kuingia, maana amebadilishiwa, alijua atarudi vile vile. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho Majiha naye anatakiwa sasa hivi atumie sana akili, asimuingie ovyo ovyo, kwa sababu profesa ni mtu ambaye naye kashakutana na mechi ngumu. Kwa hiyo yeah.
Wake wa mbele wa kulia, especially right hook yake. So lazima pia Fadhili Majiha aanze kuwa makini kuitazama hiyo right hook ya Bongani Mahlangu.
Ndio.
Na imekuwa ikileta matatizo sana. Mapambano ni
Na hata Tony pia nafikiri alimkata kwa right hook.
ya route
Yeah.
ngumi ni za moto kweli kweli. Hapa kaliki. Wewe ambaye ni mgeni katika ngumi, Fadhili Majiha wa Tanzania stopa mwenye bukta yenye kijani na nyekundu, Bongani Mahlangu kutoka kule Afrika Kusini ni huyo mwenye bukta yenye urembo urembo mweupe ikichanganyika na nyeusi. Bongani Mahlangu anapanga, Fadhili Majiha anapanga. Hapa sasa hivi wamekutana katikati. Nani ana attack? Sasa ni muda wa Bongani kwenda mbele. Fadhili yeye yuko defensive. Jab inatembea, wanatafutana kweli kweli. Kila mmoja akiwa na umakini. Bongani anapeleka jab, Fadhili anajibu, anapeleka anajibu. Wepesi wa mabondia wote wawili.
Break, break.
Referee Chagu yuko makini sana, hachezi mbali kuhakikisha kwamba hamna foul yoyote inayochezeka hapa. Anasukuma. Ngumi bado ni za moto. Ukumbi unaenda kwa muda huku akishangilia na kelele nyingi ukizisikia ujue Majiha akashambulia.
Yes, na round hii Pato Unaona ni kama wameleta fight katikati mwa ulingo. Wamekaa katikati na unaona hapa sasa kila mmoja anampa space, wapeana space. Wanapigana kwenye space. Kutoka kwenye round mbili za mwanzo ambazo walikuwa wakipigana sana kwenye maeneo ya pembeni mwa ulingo.
Lakini katikati ya uwanja ndio sehemu ambayo Bongani huwa ni bora zaidi kuliko kwenye kona.
Yeah, sasa ukimpeleka kama hivi unampa shida, ila ukimruhusu aitoe fight pembeni alete katikati mwa ulingo anakuwa na hiyo faida ya kutumia space na kupiga kwenye space.
Amepiga counter punch Bongani, lakini haijawa na madhara makubwa kwa Fadhili.
Bongani akikaa katikati pale kidogo ndo akisimama anakuwa na mahesabu mengi.
Sana
Sababu anakuwa na space.
Yeah.
Huwa anapenda space. Apige kwenye space.
Yeah.
Okay, ukimpeleka katikati mwa ulingo automatically atakuwa na uwezo wa ku keep space na kupiga wewe kwenye space.
Na nimeiona tena hiyo right hook yako ambayo anaikandamiza.
Piga kwenye space. Yeah.
Anakushtua kushoto lakini anaikandamiza. Majiha amekuwa kisachi sana, dancing shoes. Amedance. Moto upo kweli kweli. Pambano limechangamka. Rastaman anakuambia kwamba
Hey, nice.
imekubali ile. Fadhili ameipata ile, ameshikia vizuri. Profesa katumia tena profesa kuto kudondoka chini.
Kwa mara nyingine anatumia maarifa yake, experience yake kusurvive kwenye fight. Round nyingine bora kwa Fadhili Majiha, lakini bahati mbaya IQ kubwa ya kufika mwisho. Round nyingine bora kwenye fight.
Na ukichukulia raundi hii ambayo Aida nimetoka kuizungumzia hapa, kabla ya sekunde za mwisho, kwa nini Majiha alikuwa anakubali kwenda katika mfumo ambao Bongani ni bora zaidi katikati ya ulingo?
Kitu ambacho kipo Majiha anatumia sana, ana uwezo wa kutumia nguvu zake. Hiki ndio ambacho kinachompa shida hapa Bongani. Ndio maana Majiha kokote anaposimama yeye anakuwa anapawa kushinda nani?
Bongani.
Bongani. Na Bongani katika mechi zake zote hajawahi kukutana na mechi kama ya hivi ujue. Hizi za hizi mwishoni mwishoni wakati huko anamalizia. Hajakutana mechi za hivi.
Inaonekana Coach Kwame ameifanyia kazi pamoja na wenzake kwa kuwa amemwona kwamba Bongani huwa ana staili gani katika kumalizia, kwa sababu tumeona ubora ule ambao anao yeye mwishoni leo limemkuta katika raundi iliyopita.
Yeah.
Haya, bado anatafutana, guard zipo makini, mikono haishuki. Break, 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 break. Wamegongana. Box. Sidhani kama kuna cut, maana nimeona Majiha anaishika. Kuna kinundu fulani hivi. Nadhani kunatokea mgongano. Bado wanatafutana. Kuna mwamba mmoja humu ndani anapiga kelele utafikika kabwa, lakini ndio shangilia yake. Kuna vituko. Hii ni PTA. Tuko katikati ya jiji la Dar es Salaam, Manispaa ya Temeke hapa. Shughuli ni ya moto ndani ya ukumbi wa Sabasaba. Bongani Mahlangu kutoka Afrika Kusini dhidi ya Fadhili Majiha kutoka Tanzania. Stopa dhidi ya Profesa.
Nice body shot.
Bado mambo yanaenda. Umakini kwa kila bondia. Kila ngumi inahesabu, kila hatua inahesabu.
Bongani taratibu ameanza kuwa mtulivu sana sasa hivi kwa sababu amegundua pia anapigana dhidi ya mtu ambaye ni counter puncher mzuri, kwa makini.
Yeah.
Stopa anataka kustop gani?
Bongani ana wakati mgumu sana leo.
Bongani leo amekutana na wakati mgumu.
Au kwa sababu kanyoa rasta.
Kwamba Samson ya Samson.
Samson alipotoa nywele baada ya kudanganywa na Delila, nguvu zikaisha.
Nafikiri amekutana na bondia mzuri.
Je, nani kama
Amekutana na bondia mkali sana. Mimi Majiha ni mmoja kati ya mabondia wakali ambao tuko nao. So kuna maswali yanaulizwa kutokana na ubora ambao ni Fadhili Majiha yuko nao.
yeah.
Especially uwezo wake wa kufanya counter punching, lakini pia uwezo wake kwenye kupunguza ulingo ni moja kati ya mambo ambayo naona kabisa anampa wakati mgumu Bongani Mahlangu.
Na kitu ambacho Majiha anatakiwa kupambana nacho ni kutokubali kupotezwa. Stopa!
Down goes Bongani.
Stopa Lambisha sakafu. Duma! Duma!
Down goes Bongani. Down goes Bongani.
Profesa amelamba sakafu sekunde 6 kabla ya raundi ya 4 kukamilika. Chago anamuuliza Profesa, uko vizuri? Anamwambia niko vizuri, tembea. Anamwambia natembea. Twende. Raundi imekwisha.
Left hook ya Fadhili Majiha kwa mara nyingine imemletea shida Bongani Mahlangu. Profesa.
Kakutana na left hook.
Profesa.
Tutaiona hapa jinsi ilivyorejea, lakini angalia, alipata ngumi ya kwanza, akatoka, akarudi.
Naam. Naam.
Sio hii.
No, hii sio hii, yes.
Hii ndio imerudiwa tena hii. Hiyo hapo
Right.
Ilikuwa ni left hook afu aka connect na right hand ambayo ndio ilimpeleka chini.
ilikuwa ni right hook. Kwa sababu alipeleka hapa,
Left hook hiyo, then right hand ndio ambayo imempeleka chini, yes.
Right ndio imemweka chini.
hesabu zake hatua moja kurudi nyuma hazikukamilika,
Yes, na nafikiri alikwenda chini kwa sababu alikuwa wakati anakutana na hiyo right hand alikuwa anarudi nyuma, so akawa amekosa
anarudi nyuma.
Yeah.
balance. So ile zani Profesa anapewa darasa.
Toto Tundu. Haya,
Leo zamu yake profesa.
Naam.
leo profesa anakwenda, lakini mimi waga sina amani na profesa mpaka game ishe, huwa simuamini.
Leo kayakanyaga.
Kakanyaga raundi 4, sababu niliona kwa Tony aliyakanyaga sana, ilipofika raundi ya mwisho sikuamini kilichotokea. Shughuli
Na ndio maana tunasisitiza utulivu kwa Fadhili Majiha kwa sababu anakutana na bondia ambaye ni bora kama yeye. So lazima kila tendo unalolifanya ulifanye kwa calculations za hali ya juu sana.
kabisa. Kwa sababu wewe unachotakiwa hapo ni kulinda ulichokuwa nacho na kuweza kuhakikisha kwamba akufati kama ilivyokuwa.
Yeah.
Bongani ni bondia ambaye sio kumchukulia kiurahisi kwamba ukiwa umemdondosha ya
Ni bondia mkali, ni bondia mzuri sana. Na naona hiyo stance ya Southpaw haimsumbui Fadhili Majiha. So far naona ameutegua huo mtego.
kabisa.
Ameweza kutoa mguu wake wa kushoto nje ya mguu wa mbele wa Bongani Mahlangu. Na kwa faida wa Tanzania, fight mbili zilizopita za Fadhili Majiha zote ilikuwa dhidi ya Southpaw.
Yeah.
Lenzi Lonzia na Jamali Kunoga wote Southpaw. So imempa experience kuelekea kwenye hii fight dhidi ya Bongani Mahlangu ambaye ni Southpaw mkali pia.
Haya, shughuli inaendelea hiyo katika pambano hili ambalo ni raundi 12. Tayari Rastaman Bongani Mahlangu amekwisha kulamba canvas mara moja na Fadhili Majiha akiwa amecontrol game so far. Anaingia tena. Fadhili inabidi awe na utulivu, game anayo mkononi. Sukuma ngumi nyingine. Dancing shoes. The shoes are not dancing. Stopper. Piga body punch, anatoka. Bado anakwenda. Shughuli bado ni ya moto kweli kweli. Sekunde kadhaa hizo tunakwenda. Hapa anayeshinda anachukua mkanda wa WBC. Fadhili Majiha, nikukumbushe tu, stopper ashachukua mikanda mingi sana hapa Uingereza, Thailand.
Naam.
Ni bondia tu ambaye alikuwa haonekani. Stopper inabidi awe na uangalifu.
Na uzuri wa Fadhili Majiha
Stopper inabidi awe na uangalifu. Stopper inabidi awe na uangalifu.
alikuwa anashuka chini, lakini bahati nzuri balance ya mwili wake ilikuwa sawa sawa, akawa amekataa ile knockdown.
Na bado nitarudi pale pale.
Moja ya Fadhili. Fadhili mara zote huwa anahakikisha mkono wake mmoja hautoki. Mkono hautoki, so imekuwa ni rahisi kuweza ku block counter punches za Bongani Mahlangu.
Na nadhani ameziona kwa sababu
Yes, na ilikuwa ni left hand lead.
ana expose, yeah.
Right ya ile right ya.
Left hand lead, yes, ambayo ilimparaza, haikutoa sawa sawa, lakini bahati nzuri balance ya mwili ilikuwa sawa sawa kwa Fadhili, akawa amekataa hiyo knockdown.
Yeah. Bongani kwa kweli yupo katika hali ngumu. Japo ni bondia mzuri.
Raundi ya sita, tuone namna ambavyo Bongani atakuwa ameongeza baadhi ya vitu kwenye Kwenye package yake na kuweza kutegua mitego ambayo Fadhili Majiha amemletea kwenye ringi hapa PTA.
Yeah. Wote wanapiga na kutoka, hamna anayekaa. Mikono inatembea, miguu inatembea. Lakini uzoefu wako Nasibu, kuna vitu anavifanya profesa kila baada ya ngumi, kuna loba moja. Ngumi kali kachukua Fadhili, kapigwa ngumi nyingine, wamebishana. Fadhili kabishana, lakini kuna ngumi imeingia kama sio mahiri wa Fadhili. Oh, kabadilisha mguu.
Kambadilishia mguu.
Huyu Bongani sio mtu mzuri kiukweli kabisa, ana akai kwenye sehemu
Ambadilishia miguu sasa hivi.
Karudi tena pale pale mguu wake wa kushoto ambaye wa kulia.
moja,
Na Fadhili haonekani kuathirika na haya mabadiliko ya miguu ambayo Bongani anafanya. Akiswichi mguu kama huu wa kulia, still hauoni rhythm yake ikiathirika. Bongani akimdanganya kwa mguu wa kushoto bado pia huoni Fadhili Majiha akiathirika pia. So far ameweza kumanage kumaster hizo sensi zote mbili ambazo Bongani amekuwa akizileta kwenye fight.
lakini sofa akabadilishiwa mara mbili, ngumi zimeingia, lakini sio nzito.
Lakini msumbui ile nazungumzia flow, yani flow ya Fadhili haiathiriki kwa hiyo miguu ya Bongani ambayo anabadilisha.
Yeah. Yeah.
Majiha anatakiwa awe makini na tu ile light yake tuseme Bongani hii ya mwisho ile left huko. Hii hiyo anaitumia kila wakati, hiyo ndio yenye madhara muda mrefu sana, anaitumia sana.
Ndio.
Kwa hiyo akiweza kuini ile tu.
Haya, shughuli zinakwenda, kila mtu akiwa amekwisha kumsoma mwenzake. Profesa ameanza ule mchezo wake wa umenipiga ngumi kama imeniingia, alafu narudi tena. Ni pambano zito, sio la kutabiri hivi hivi, bado ni mbinu ambazo anazitumia. Mimi nikishakuathiri afu naomba msamaha inasaidia.
Hamna kitu kama hicho.
Naona na Fadhili kidogo kuna umakini umerudi kuliko zile ambavyo alikuwa anaenda mwanzoni. Huyo umemwona alivyo akishasikia hiyo kengele tu.
Akishasikia kengele, kibao kikigonga na tu anajua sekunde 10 hizi.
Imekuwa karibu sana kwa maana hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ametawala sana kuliko mwenzake.
Hii bwana, kikweli wote wako vizuri, Bongani yuko vizuri, Majiha yuko vizuri na bado lakini haiishi mpaka iishe. Hii mpaka mwisho tujue kabisa nani katangazwa matokeo au nani kalala, ndo tutajua nani kashinda, kwa sababu Majiha namuona amescore sana.
Na uzuri judges leo ni WBC. Hatuna kumlaumu hapa. Tutapambana tuone nani anacheza, lakini so far ni pambano zuri mtazamaji wa Azam TV, na uhakika kabisa haujutii kile ambacho umekitoa, kile kifurushi chako leo hii kilipo. Jab zinatembea bado wanapelekana kweli kweli. Bongani anasukuma, Majiha anasoma, ni stopa akicheza na Wonder Kid, Wonder Boy huyu. Hii ni ngumi yenye kiwango cha juu, maarifa ni mengi sana. Unaweza ukaona hawa jamaa mbona wapigane ngumi hapa, lakini maarifa yamejaa. Combination Fadhili Majiha, Bongani mkono wake wa kushoto umekuwa upoi.
Yeah.
Naona mkono wake unakwenda kujaribu kupata chochote kitakachopatikana.
Anamfukuza sana.
Ukitaka kujua ile pambano ni namna gani, mwangalie refari Chagu, shati limeloa, ametembea kwenye kona.
Yaani Bongani kuna hapa kati anaitengeneza muda mrefu.
Umeitafuta, umeiona?
Muda mrefu sana anaitafuta.
Umeiona kila wakati anapeleka.
Kuna hapa kati.
Uzuri wa kuwa na watu waliokuwa ndani ya ulingo wanaweza wakakwambia Kitu gani kinakwenda na hasa wakiwa nje ya ulingo, manake ndani pale network inakata. Kila bondia umemwona profesa fundi kweli kweli, Fadhili kamwekea kichwa kwa upande huu, refa yuko mbele kapiga ngumi. Bado shughuli inaendelea. Sekunde kadhaa kabla hatujamaliza raundi ya 7, pambano raundi 12. Na baada ya hapa ni Ibrahim Class dhidi ya Su, pambano la ubingwa wa Tanzania.
Yes, nafikiri hii ni round ambayo nimeona Bongani amefanikiwa kucontrol distance zaidi na kumlazimisha Fadhili achezee kwenye distance ya mbali kidogo.
Umeshtuka.
Oh.
Umeshtuka.
Amefanikiwa sana kwenye kutawala umbali kati yake na Fadhili Majiha kwa kumlazimisha Fadhili awe anacheza kwenye distance ambayo anakuwa haipo comfortable sana kumkamata yeye, kumpata yeye kirahisi kama ambavyo ilikuwa kwenye baadhi ya round za hii fight.
Iko hivyo raundi hii
Round ya 8. Ukumbi ni PTA 77, Azam TV miaka 10 ikiwa inakuletea mapinduzi katika nyanja mbalimbali. Boxing ikirudishwa katika ubora wake. Kila mmoja akipeleka ya kwake. Angalia ambacho kinaendelea. Dancing Shoes dhidi ya Stopper. Ufundi ni mkubwa kweli kweli.
fundi wa hali ya juu.
Bado Stopper anatembea.
Na hiyo ndio namna bora ya kuzikataa hizo counter punches za Bongani, ni kuwa faster, kuwa haraka kwenye matendo yako. Ukiingia ndani, ukiwa unatoka basi utoke kwa haraka, ukichelewa ni rahisi kukutana na either left hook au right hook ya Bongani na kukuletea shida. Lakini so far nimeona Fadhili amefanikiwa kuweza kutegua hiyo mitego ambayo Bongani amekuwa akimtegea ili asitumie hizo counter punches zake, right na left hook yake.
Na Nasibu nieleweshe, nimemwona kama Fadhili sasa hivi anakubali yeye kushambuliwa na kwenda yeye kwenye kona, sio yule ambaye alikuwa anaikata hiyo ring.
Masekandi.
Aha.
Masekandi kule ndo amembadilisha.
Okay. Kina faida gani?
Sababu sasa hivi amemwambia sasa hivi tembea. So unajua kabisa labda anaongoza, umemwona anaongoza.
Aha.
Nikamwambia sasa hivi usishindane naye, tembea. Hicho ndo ninachohisi kwa sababu
Na wewe unavyoiangalia game kina faida hicho ambacho anakifanya?
kwa Bongani, kwa sababu mtu mmoja mwenye akili sana unatakiwa tu mlazimishe. Maana unajua unapomlazimisha mtu anakuwa anakosa plani nyingine, yani anakuwa anacheza ndio, lakini kwa kujitetea kuliko washapasuana
Nafikiri kuna mgongano. Kama sio mgongano itakuwa
cutting tayari.
kama sio ni cutting nadhani,
Yeah.
lakini kwenye sikio.
Kwenye sikio, yes.
Kwenye sikio.
Sasa ni kuomba Mungu isiwe ndani kidogo, kwa sababu ikiwa ndani kidogo inaathiri ile balance ya mwili. So balance ya mwili inakuwa controlled na sikio. So sikio likiathirika automatically balance inaathirika nayo ya mwili wako. Hope ni kati ya nje.
Naam, Nasibu umeshakutana na hii quickness ya ajabu. Hawa jamaa wote wawili footwork zao ni nzuri sana.
Iko vizuri.
Footwork ni nzuri sana. Ameanza ule mchezo wake wa kudance na kile ambacho ananiambia Fadhili kafanyia, akaambiwa na second, ameondoka pale, anaenda kushambulia
Bongani naona anavuja damu kwenye pua.
kwenye pua.
Yeah.
Bado
Hapo.
sekunde 10 hizo Fadhili kazishtukia hizi.
Oh.
Cutting Nimeona kwenye pua ukapata tatizo kama hilo kwenye sikio.
Mimi sikuwahi kutoka damu, lakini nilicheza raundi sijui ya 5 mpaka mwisho sisikii.
Yes, na mara nyingi pia hata
Na inasumbuaje sasa?
Yani yenyewe tu hata unaweza kwa hata miezi miwili. Lakini usikii chochote yani, hata ukiambia labda usikilie sikio la huku.
Yaani wakati huko ulingoni ilikuathiri vipi pale baada ya kupata
Kwa sababu unapigana hiyo, yani maumivu utaenda kusikilia nyumbani. Kwa pale lazima kiwake tu.
ilimkuta pia Deontay Wilder kwenye fight yake ya pili dhidi ya Tyson Fury, alipigwa ngumi ambayo ilikwenda kuathiri ngoma ya sikio. Kwa hiyo balance ya mwili ikakosekana, akapigwa ile fight vibaya kwa knockout. Automatically hata balance pia lazima iathirike ya mwili wako.
raundi ya 9? Imebakia raundi 3 katika raundi za kawaida. Dancing Shoes. Haya. Burudani kweli kweli. Bado ngumi zinapigwa. Sukuma ngumi. Kila mtu anamwangalia mwenzake.
Bongani kama ameitega hiyo left yake. Yaani ameitega, kuna kitu anataka kukifanya kwa hiyo left yake.
Kuna jambo kweli unaliona.
Yaani pale kuna 1-2 au kuna uppercut.
Kuna kitu anakisubiria.
Ndio vitu ambavyo
Hiyo mbona yani kuna kitu anataka kukifanya kwa left hook, amini kwa hiyo left hand yake.
Umeona ile kushoto inapokuja.
Lakini amekuwa akikosa hiyo nafasi kwa sababu Majiha amekuwa mwepesi kwenye kutoka. Yaani kutoka kwenye ile range ya kupigwa. Wow!
Dancing Shoes anahesabiwa kwa mara ya pili.
One. Knockdown ya pili kwa Profesa.
Anahesabiwa mara ya pili. Right hook ile
5,
Ni ngumi ambayo ni kama hakuiona.
akuiona.
7,
Na hata mimi sikuiona pia ikija. Naona tu Bongani yuko chini kwenye canvas.
Haya.
Replay itatuonesha nini kilitokea, nini kilimpata na kumpeleka chini.
Zaka atatuonyesha kwa engo zote ambazo atakuwa amezikamata. Knockdown ya pili. Dancing Shoes. Stopper. Bado makini upo kwa stopper, anatoka vizuri. Lakini amekuwa akipiga akizunguka kabisa.
break, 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 box,
Stopper akipigana kuonyesha yeye ni nani
Hey.
katika uzito wake Tanzania.
Counter left huku nzuri kwa Fadhili Majiha.
break, break,
Raundi ya 9 hii bado mambo yanakwenda. Bongani Mahlangu dhidi ya Fadhili Majiha.
break, break, time.
Raundi ya 9 imekamilika, tunaenda raundi ya 10.
naona kabisa hata nguvu amepoteza.
Yes, na hii ndo knockdown yenyewe bila shaka.
Hii ndio hook ambayo ilimpoteza.
Yes, ilikuwa ni left hook, ilikuwa ni check left hook. Check left hook ambayo ilitua kwa Bongani, lakini wakati anajaribu kuikataa akateleza akaanguka. Ila aliteleza maana baada ya kukutana na hiyo check left hook.
Si wa WBC yeye ndo amekaa pale.
Raundi 10.
Yes, nimeona Vice President wa WBC Africa Bwana Hussein Aushi amempa ishara John Chagu kwamba ni pambano la raundi 10.
Nimeona ameelezea kwamba raundi 10.
Ingawa kwa mujibu wa kanuni za WBC fight ya ubingwa kama hii huwa inaweza kuchezwa kwa raundi 10 mpaka 12. So inawezekana pengine wameamua kuifanya kuwa ya raundi 10.
Haya, pambano limeenda kwenye raundi 10.
Yaani
Booster zote zinafunguliwa. Booster zote sasa zinafunguliwa. Pambano la moto kweli kweli. Fadhili Majiha akiwa na mtaji Wa knockdown mbili, lakini pia raundi kadhaa ambazo amecheza vyema kabisa. Bakia muda mchache, Fadhili Majiha akibakia na umakini huu huu kuweza kutoa taji la WBC dhidi ya Wonder Boy Rastaman Bongani Mahlangu.
Hey!
Ulingo umekuwa na utelezi,
Haikuwa knockdown kwa mujibu wa mwamuzi John Chagu.
haikuwa knockdown, ni yuko makini
Haikuwa knockdown kwa sababu hakuanguka kwa ngumi halali, kwa hivyo hakumhesabia.
yeah. Dakika moja bado shughuli ni ya moto. Fadhili Majiha anathibitisha kwamba yeye katika uzito wake hapa Tanzania hamna longolongo mpaka muda huu kuweza kufikia hapo alipofika.
Counter left huku nyingine nzuri kwa Fadhili Majiha. Left huku ya Fadhili Majiha imekuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana kwenye hii fight. Ametumia kucounter kila ambacho Bongani amekuwa kikianzisha.
Muda mchache kabla ya kutoa taji, Fadhili Majiha ni mwendo tu wa kukimbia na kuhakikisha hamna madhara yote yanayomkuta. Sekunde 10, round imekwisha. Fadhili Majiha stopa ameweza kufanya kile alichokiongea. Nani ni bora?
Kwenye kilo 55 Super Bantam.
55 kabisa.
Kwa Super Bantam hapa bwana, Majiha umwache kama alivyo. Majiha kwa hapa Tanzania kazi wanayo.
Stopa amefanya anachotaka, amefanya kinachowezekana, na sasa.
Judge number one, Judge Abdullah Neneko from Tanzania. He scored 100 to 88. Judge number two, Judge Ismail Koali from South Africa. He scored 96 to 93. Judge number three, Judge Irene from Uganda. She scored 97 to 91. Hence, this is a unanimous decision. And the new WBC Africa Super Bantamweight Champion, PTA. Make some noise for the red corner, Kiepenyane Fadhili Majiha.
Azam TV, burudani kwa wote.